Kwamba labda kutokea hivi vitu kumuomba kitu kikakosa, huo ni wakati na ni muda unapita tu.
Nikuulize swali Kamugisha. Mimi ningelikuwa dada yako, naishi na mwanaume ambaye hana pesa, yani hana chochote, ungekubali?
Ningekubali.
Sijui kula, sijui kuvaa, sijui kununuliwa pipi, sijui chochote. Ungeweza wewe? Vaa kiatu ungekuwa mimi ni mdogo wako. Naomba nikwambie kitu. Mimi ni mwanamke, nahitaji gharama. Siwezi kusema eti nikae tu na mwanaume ili mradi tu ni mwanaume. Tukae ndani tutizamane. Tunatizamana nini? Siwezi kukaa na mwanaume ambaye hawezi kunihudumia. Kwa niliyekuwa naye sasa hivi yupo tayari kununulia hata gari. Unaonaje mimi nikitembea na ST, nikitembea na gari lolote? Kwa na enjoy kwenye mahusiano yangu. Naomba mfikishie habari kwamba nina mahusiano yangu, asinisumbue, sihitaji kuwa naye. Nadhani umenielewa. Alafu kuna kitu naweza nikakwambia, lakini nahisi muda wake bado.
Una maana gani shemeji?
Nina maana nzuri sana, ila muda wake ukifika utanielewa. Asante kwa muda wako.
Shemeji. Shemeji. Da, hapa kweli kazi ipo.
Mwaluvanda.
Ah, brother vipi?
Safi inakuwaje sisi?
Safi, karibu. Karibu ndani. Njoo, njoo, njoo karibu ndani.
Ah, mimi siingii ndani sasa.
Ah, karibu tu.
Yaani niko juu, niko hai hai, nikaona umenipigia simu. Nikasema Mwaluvanda ana shida gani sasa? Na mimi nilikuwa napita hapa, nimekuja tu kwako ghafla kwa sababu kuna mtu anaenda kumcheki hapa. Nikasema acha nimsikize dogo ana nini shida sasa Dingelai.
Brother bwana, mimi nilikuwa nina shida. Unajua brother, mimi na mdogo wako Kamugisha ni kama vile ndugu damu moja. Na wewe ni kama kabisa kakangu wa damu. Damu kabisa damu. Sasa nikaa na shida kidogo na tatizo, nikasema kakangu nikupigie simu. Na nashukuru umekuja kakangu. Brother samahani, unajua mimi kidogo yule shemeji yako yule, unamjua yule shemeji yako mweupe sipo nipo mimi nikamugisha na yule binti mweupe mweupe yule Hanifa. Yule.
Namjua yule, namjua ise.
Yule brother bwana, yule ndo shemeji yako. Sasa kidogo kuna mambo yangu yamekwama kwama na madili mengi lakini hajaenda vizuri. Sasa ana shida, anataka kidogo kuweka nywele nywele na kununua vitu vyake, anataka 50,000. Nikamwambia haina neno, mimi nitakutafutia. Nikatafakari, nikaona pa nani kakangu wa damu, nikaona kakangu ni wewe. Nikakupigia simu brother uje hapa ili brother mimi nina shida tu ya shilingi 50,000 nitakurudishia brother. Nataka tu nimpe shemeji yako.
Sasa ndio maana nikwambia kwamba kuna mtu anaenda kumcheki hapo ise. Kuna deal fund tumekubaliana na yeye pia na jambo lake. Hapa nilipo mimi nina pesa ise. Nampelekea yeye, kuna vitu fulani tunaandikishiana ili niweze kumsaidia achukue mzigo. Tunajua sisi tena kwa hiyo kuna mzigo fulani, kuna biashara fulani tumekubaliana ambapo mimi nitaweza kupata mafaida yangu fulani. Nikaona sasa inaweza ikaniletea faida. Kwa hiyo hilo swala lako nikivumilie kama siku mbili tatu hivi, kama Jumatatu ama kesho, ama inawezekana labda ikawa leo jioni ama leo usiku. Mimi nitakupatia hiyo. Unajua sisi tupo kwa ajili ya furaha zetu. Furaha zetu sisi ndio ziheshimu ni wanawake sisi.
Kweli brother.
Wanawake na watoto tupo kwa ajili yao.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia na wewe pia ni mdogo wangu na Mwaluvanda wewe ni mdogo wangu na yule mdogo wangu rafiki yako, wote ni wadogo zangu. Mimi nitakupatia kwa kiasi cha 50,000 sasa.
Sawa.
Na sitataka unilipe, nakupatia tu mimi kama mimi. Yeah.
Asante brother.
Mimi nakupatia tu. Tumeelewana? Kwa hiyo acha nikamalizane naye, alafu kitakachotokea na kuendelea nitakujulisha sasa.
Brother mimi nashukuru, hata sijui nikushukuru vipi brother. We haina, yani kama huna hata haina haja leo, hata kama Jumatatu wewe nipe tu ya asubuhi.
Haina shida.
Brother mimi nakushukuru sana brother, na naomba kuanzia leo nikikosea na kuruhusu nipige makofi. Mimi ni mdogo wako. Ni mdogo wako mimi.
Tulia hizi, haina noma.
Brother.
Niente. Chalangu.
Tuna mapungufu mengi wadogo zako bwana, tunajipindua pindua. Wewe piga makofi tu.
Haina noma alipo ise.
Haya, asante. Brother mzungu sana huyu. Brother huyu akifa peponi huyu. Ana roho ya kutoa sana huyu brother huyu. Akifa peponi huyu. Acha tu mwanangu.
Mwaluvanda, usipokuwa makini shemeji tutamkosa.
Kivipi labda?
Mwaluvanda, najua unampenda sana shemeji yangu. Na mimi nampenda sana shemeji yangu. Kwa hiyo ninavyokuwa naona utofauti ambao upo, kiukweli najisikia vibaya.
Nakuwa kwenye hali fulani ambayo binafsi haiongeleki bro. Leo nimezungumza na shemeji, lakini jinsi alivyokuwa ananielezea kile kitu ambacho alikuwa anakiongea anamaanisha. Kaongea maneno mengi, akanambia ashapata mwanaume mwingine. Hivi hili wewe unalichukuliaje?
Nikwambie kitu. Anifa namjua, ni mpenzi wangu mimi. Na almost now tuna kama miaka miwili sasa. Ni mtu wa drama nyingi sana. Unajua wanawake wana drama nyingi sana. Na ndio maana tukashauriwa tuishi nao kwa akili. Anifa hana mtu yeyote isipokuwa ni mtu ambaye anaweza ku create story ya kuwa na mtu kama unapomnyima kitu ili apate hicho kitu kwa haraka. Yaani in short ni kwamba akustue tu nafsi yako. Lakini Anifa anahitaji 50,000 toka kwangu mimi, na hilo ndo tatizo kubwa. Unajua sasa hivi sina biashara, sina kazi. Lakini nimeongea na blaza yako. Unajua blaza yako mtu smart sana yule jamaa.
Umeongea na bro kuhusu issue ya
Yule jamaa ni mzungu. Yule jamaa ni mzungu.
Ehe. Ikawaje?
Unajua nimemwambia kwamba nige 50,000, ameniambia kwamba nisubiri siku mbili tatu ananipa. Na naamini akinipa itakuwa problem na Anifa imekwisha.
Da, ndugu yangu, yani kwa vitu ambavyo nitafurahi, kwanza ni kitu cha kwanza hicho nitafurahi bro.
Sasa
Umenielewa? Na kitu kingine, mi natamani isingekuwa kesho kutwa, iwe leo au kesho.
Mimi mwenyewe pia natamani iwe hata kesho, lakini unajua pesa ikiwa kwa mwenzako umeahidiwa usipige mahesabu. Lazima kwanza uipate ndio uweze kufanya maamuzi, si ndio? Kwa hiyo blaza ameahidi Jumatatu asubuhi kesho kutwa. Naamini kabisa ya kwamba mpaka saa 10 jioni hiyo pesa ipo tayari mfukoni na nishampa Anifa.
Basi safi.
Kwa kuwa na amani tu ndugu yangu. Sawa bwana.
Bro, yeah. Sitaki umpoteze shemeji.
Hawezi kupotea. Na nikwambie kitu. Uhai wangu wote upo kwa Anifa. Anifa akiondoka, dunia sio ya kwangu tena. So siwezi kufanya hicho kitu kitokee, sawa? Si umeelewa?
Safi safi.
Poa.
Haina noma.
Uangalie mwanangu huko unapokwenda huko. Waambie jamaa kwenye draft nakuja kuwafunga. Umesikia wewe nani? Yule mzee nampiga super leo.
Aise. Yaani nilishangaa aise, yani ni ujinga mtupu aise. Yaani ni ujinga mtupu kabisa Mamlai.
Yaani ni vitu vya kushangaza sana baby. Alafu ni vitu vya kuchekesha. Unajua nimecheka? Yaani nimecheka hadi jino la mwisho. Yaani mwanaume katoka huko kote anakuja kukuazima yeye mwanaume mwenzie. 50,000 ataitoa wapi? Ataipata wapi hiyo 50,000? Yeye mwenyewe nukandala. Hana mbili mbibovu, ananuka kwapa.
Sasa ndio maana Mamlai ameniomba mamake, ameniomba. Sasa mimi nikasema, unajua muda ule ananiomba nilikuwa niko nayo hela mfukoni sasa.
Yeah.
Nikasema simpi. Yaani huyu nitakuwa namzungusha, nampa moyo, namzungusha, nampa moyo. Yaani eti hela yangu ni mwazime yeye 50,000, alafu eti 50,000 yeye ile ndo mwazime eti akuletee wewe ese. Yaani sasa nachukua hela mfuko wa kulia naweka mfuko wa kushoto. Sasa si bora tu nitoe mwenyewe nikukabidhi tena.
Hicho ndo kilichobakia.
Mbona umekutana na mimi kupiga tena 500,000? Yule mtoto ni mpumbavu, ni fala, na nitamzungusha, yaani nampa nitakuwa nampa moyo vile vile fresh.
Yaani mpenzi wangu,
Na namzungusha vile vile.
ukimpa hiyo pesa, yani ndo utakuwa yani sijui nikwambiaje, utakuwa umepiga mpira teke. Hatakupa shilingi 10 pale alipo nimeomba tu 20,000 mwezi mzima kanizungusha. Haya, ukimpatia hiyo pesa atailipa vipi?
Siwezi kumpa mama. Nishasema mama, mpumzika hapa kwenye kifua mama.
Yaani vitu vingine vinafurahisha sana.
Acha vifurahi.
Mwanaume huna kazi, huna chochote, unamkopa mwanaume mwenzio pesa.
Ndo wanaume zenu mnawapendaga, wakishakuwa wamejichubua chubua kidogo mnaona ndo wanaume wa kutoka nao kwenda kutembea nao sehemu yoyote.
Baby.
Anifa. Anifa, Bado kauli yangu iko pale pale kwamba wewe ni mwanamke wa ajabu sana kwenye maisha yangu. Nakupenda, nakupenda Hanifa. Kumbuka kwamba nilikwambia kwamba siwezi kuishi bila wewe. Lakini sipendi pia ukasirike kwa sababu ni mtu ambaye nimekuahidi furaha maisha yako yote. Nakumbuka hiyo kauli yangu. And najua kwamba wewe unanipenda pia. Yeah, yes, najua unanipenda sana. Unanipenda, lakini isipokuwa hapa shida ni pesa tu Hanifa. Lakini Hanifa, please usiniache kwa sababu ya tatizo dogo sana. Unajua mimi ni mwanaume ambaye niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Na labda nikuahidi kitu. Muda sio mrefu timizo lako nitalitimiza. Umenielewa vizuri? Nimeomba kazi, wamenikubalia huko, wameniambia wananiajiri na watanipa 50,000 kabla hata sijaanza kazi. For sure.
Unataka kuniongopea, si ndio?
No, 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 no.
Eh? Yaani umekaa hapo unaniongopea nataka nimeapply kazi. Kazi gani? Umeenda kukopa huko unaniambia umeapply kazi. Yaani midevu yako hiyo yote unaenda kumwambia mwanaume mwenzio naomba unikopeshe hela. Ili iweje? Ukishakopesha hiyo pesa utaitoa wapi? Huna kazi, huna unachokitegemea, ndani huna cha hatimiliki yoyote ambayo unaweza ukampa ukalipa. Mbona unataka kunidhalilisha? Wewe Mwaluvanda, mimi sio kuniongopea, kila kitu ninacho hapa. Data zako zote ninazo. Wewe unataka kumkopa mwanaume mwenzio ili uje unipe mimi. Mimi nahitaji pesa ya jasho lako na sio jasho la mtu mwingine. Kwa nini ukakope? Kama unanipenda kweli, ungetumia pesa yako wewe na ukatumia jasho lako wewe, lakini usijidanganye kama mimi nakupenda. Mimi sikupendi na sitamani hata kukuona. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Kinachoendelea mimi ni kwamba nina maisha yangu na mambo yangu, tena fanya mambo yako. Usio unanifuatilia fuatilia, kwa nini unaning'ang'ania? Kwa sitaki unifuatilie fuatilie. Na hayo magoti yako, msamaha wako, nenda kamuombe Mungu, sio mimi. Nadhani umenielewa. Wewe vipi?
Ah, Mwaluvanda mwenyewe. Vipi ndugu yangu leo mbona umeukunja uso hivi au ushavuruga?
Mwanangu wewe ni mnafiki kishenzi wewe. Wewe ni mnafiki sana. Ni mnafiki ambao hufai kwenye jamii hii. Alafu nikwambia kitu, katika makabila na mkono tokea wewe, sikutegemea kama wewe unatoka mnafiki. Na unazalisha wenzio wote unazalilisha wewe.
Mwacha masiara yako bwana. Na bahati nzuri leo umekuja nitakuchumia mboga uondoke nazo.
Kimya! Uchafu! Nini uchafu? Sikiliza wewe. Mimi kila siku natoa 10,000 10,000 zangu kwa waganga kienyeji. Usiku wa manane mimi nakesha, navunja nazi njia panda, mayai visa amechora chora mimi navunja vunja mayai visa. Nitafuta adui yangu, kumbe ni wewe mwanangu.
Ah, sijakuelewa unamaanisha nini?
Uko na next year? Kweli nimeamini believe no one. Yaani wewe sio mtu kabisa kwenye maisha yangu. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwamba mimi na Hanifa hatuachani. Na kama unamtaka Hanifa, tumia mbinu nyingine, sio kunigombanisha mimi na Hanifa. Hivi unamwambia Hanifa mimi kwamba nimuombe bila zako 50,000? Umesema shauri wewe mwenyewe wewe?
Yaani leo hii mimi nikushauri kwamba uende kwa bro kuchukua 50,000 kwa sababu ya kulinda penzi lako wewe. Alafu mimi nirudi huyo huyo niende kwa Hanifa.
Ah, unauliza sasa. Yaani unacheza mapicha picha yako. Yaani bado unaita usanii wako kuning'ata ng'ata na kuniuma kisogo, si ndio? Nikwambie jambo la mwisho. Omba Mungu mimi na tusiachane.